Nguvu ya kuwa wana wa Mungu.
He gave them the power to become children of God.
Sio kuna nguvu, unapokea nguvu ya kuwa mwana wa Mungu.
There is power, but you have to receive power to become children of God.
Unapokea nguvu ya kuwa mwana wa Mungu.
You can receive power to become a child of God.
Unapokea nguvu ya kuwa mwana wa Mungu.
You can get power to become a child of God.
Praise be to the name of the Lord.
Jesus be praised.
Apostle John writes, what manner of love is this that the Father has bestowed upon us,
Apostle John says, hii ni upendo aina gani ya kwamba tumewekelewa
that we should be called the sons of God.
ndiposa tuitwe wana wa Mungu.
And if so sons of God,
Na kama ni ukweli ni wana wa Mungu, then sisi ni wamiliki pamoja na Bwana.
joint heirs with the Father. Paul comes in Romans 8:15.
Paulo anakuja katika Warumi 8
We did not receive the spirit of fear
ya kwamba tukupokea roho ya kuogopa
to fall back into slavery.
ndiposa turudi katika utumishi,
We received the spirit of sonship.
lakini tukapokea nguvu roho ya mwana,
That when we cry, Abba Father,
ya kwamba tukilia Abba Father,
the Spirit testifies with our spirit
roho anaonena pamoja na roho yetu
that we are the sons of God.
ya kwamba sisi wana wa Mungu, na kwamba kama ni wana wa Mungu,
And so if sons of God, then joint heirs with the Father.
basi pamoja sisi ni wamiliki na Baba.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Sikia mwana wa Mungu.
Listen, son of God.
You legally own everything that Jesus has.
You own everything that Jesus has.
You legally own everything that Jesus has.
Unamiliki kila kitu ambayo Yesu ako nayo.
Acha kuteseka na maisha.
Do not be satisfied with life.
Kuja kwa baba yako.
Come to your father.
Jamani, Yesu anakuita.
Yesu anakuita leo.
Ameona majeraha yako.
He has seen your scars.
Ameona magumu unayopitia.
He has seen the problems you face.
Ameona yale ambayo unapitia maishani.
He has seen everything you go through in life.
Jamani, anakuita njoo.
Jesus is calling you, come.
Yesu anakuita njoo.
Jesus is calling you, come.
Umepotea muda mwingi.
You have given him a lot of time.
Yesu anakuita njoo.
Jesus is calling you, come.
Anaja na maisha yako.
He is concerned with your life.
Anaja na maisha yako.
He is concerned with your life.
Yesu anaja na maisha yako.
Jesus is concerned with your life.
Jamani, Yesu anaja na maisha yako.
Jesus is concerned with your life.
Anakuita njoo.
He is calling you, come.
Haijalishi umefika wapi.
It does not matter where you are or how far you are lost.
Haijalishi umepotea namna gani. Yesu anakuita njoo.
Jesus is calling you, come.
Jamani, anakuita njoo.
He is calling you, come.
Jamani, anakuita njoo.
My brother is calling you, come.
Yeye ni baba yako.
He is your father.
Yeye ni baba yako.
He is your father.
Mama yako anaweza kukana.
Your mom can leave you, but Jesus cannot leave you.
Yesu hawezi kukuacha. Sikia jioni ya leo, hata kama umetupelewa mbali, hata kama una nyumba, hata kama umebomolewa, Yesu anakuita njoo.
He's even you. Even if you are forsaken, even if you don't have a house, even if you are displaced, Jesus is calling you.
Yesu anakuita njoo.
Jesus is calling you.
Anakuita njoo nyumbani.
Jesus is calling you.
Njoo nyumbani.
Come home.
Njoo nyumbani.
Come home.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, mimi narudi kwa baba yangu.
Jesus tells his disciples, I am returning to my Father.
Mimi narudi kwa baba yangu.
Coming back to my Father, where there are many houses.
Kule kuna makao mengi. Haingekuwa hivyo, ningewaambia njoo kwa Yesu.
If it were not for that, I could have not told you. Jesus.
Jamani, njoo kwa Yesu. Ni zaidi ya kanisa.
Hallelujah.
Ni zaidi ya kanisa.
It's more than the church, more than the club.
Ni zaidi ya jamii. Jamani, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Jamani, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Akida wa leo.
You today, the centurion of today, the centurion of today.
Akida wa leo ni nani? Akida wa leo ni nani? Ni nani jemedari wa leo?
Who is the centurion?
Ni nani jemedari wa leo?
Who is the centurion?
Ni nani jemedari wa ambaye ameangalia maisha yake akagundua jambo hili liko karibu kufa?
Who is the centurion? Who is looking at his life and is saying, this is my problem.
Yesu, tuma neno moja tu.
Just send the word Jesus.
Yesu, tuma neno moja tu.
Just send the word Jesus.
Atume wapi?
Where are you?
Anauliza.
He's asking.
Yesu anauliza, atume neno wapi?
Jesus is asking. Where can you send the word?
Ni jambo gani hilo?
What is the problem?
Liko karibu kufa.
What is the problem?
Atume neno wapi?
Where should you send the word?
Akida leo ni nani?
Today is the centurion.
Akida leo ni nani?
Centurion wa leo.
Yesu ametembelea Maji Mazuri.
Who is the centurion?
Yesu ametembelea Maji Mazuri.
Jesus has come to Maji Makuu.
Ninachojua, popote alipoenda alitenda mema.
What I know, everywhere he went, he did well.
Jamani, yako sio ndogo.
Today, yours is not small.
Yesu anaweza kukutendea.
Jesus can do it.
Yesu anaweza kukutendea.
Jesus can do it.
Yesu akasema, sijaona, sijaona imani kubwa hivi.
Jesus says, I have not seen, I have not seen a faith like this.
Praise be to the name of the Lord.
Yanawezekana.
Everything is possible.
Iliyoshinda madaktari yanawezekana na Yesu.
Everything is possible. Everything is possible with Jesus.
Iliyoshinda fedha, iliyoshinda ukoo, jambo ile ambalo karibu kufa, Yesu anaweza kufufua.
Kilichoshinda madaktari. Everything that is about to die, Jesus can resurrect it.
Anaweza tuma neno moja tu, haijalishi imechukua pindi gani, haijalishi imechukua muda gani, anaweza tuma neno moja, anaweza tuma neno moja, anaweza tuma neno moja katika familia yako, anakuwazia mema katika maisha yako, anakuwazia mema katika ukoo wako, anakuwazia mema katika ndoa yako, anakuwazia mema.
He can send a word. It does not matter how long it has taken. He can send a word. He can send a word. He can send a word into your family. He thinks well. He minds good. He minds good. In your clan. He minds good. In your marriage. He minds good.
Akida wa leo ni nani?
Centurion of today.
Akida wa leo ni nani?
The centurion of today.
Akida wa leo ni nani?
Who is the centurion today?
Akida wa leo ni nani?
Who is the centurion today?
Ni nani ambaye amezunguka?
He has walked.
Ni nani ambaye amezunguka akaona mambo mengi, sema hili karibu kufa, Tuma neno moja, mimi sistahili, mimi sistahili.
He has walked around and has seen a lot. Satan is is about to die. Will send a word. That me am not worthy. I am not worthy.
Tuma neno moja tu, tuma neno moja tu, Apostle, tuma neno moja tu, tuma neno moja tu, tuma neno moja tu, na atakuwa salama.
Just send a word. Just send a word. Pastor, just send a word. Just send a word. Just send a word. And it shall be well.
Tuma neno moja tu, maisha yangu yatakuwa salama.
Just send a word. And my life will be well.
Tuma neno moja tu, afya yangu itakuwa salama.
Just send a word. My health will be well.
Tuma neno moja tu, ndoa yangu itakuwa salama.
Just send a word. My marriage will be well.
Yesu anauliza, akida wa leo ni nani?
Jesus asked you, who is the centurion today?
Akida wa leo ni nani ambaye ataangalia maisha yake, ambaye ataangalia level yake iko wapi, ambaye atasema, najua kwamba watu wananifahamu kwa kiwango hiki, lakini jambo hili liko karibu kufa.
Who is the centurion today? Who is looking his life? He's looking at his life and has seen. When he say, I know people many that like this, but this matter is about to die.
Najua jambo hili liko karibu kufa.
This matter is about to die.
Yesu Bwana, tuma neno moja tu, tuma neno moja tu, tuma neno moja tu.
Jesus send a word. Just send a word. Just send a word.
Akida wa leo ni nani?
Who is the centurion today?
Akida wa leo ni nani?
Who is the centurion today?
Jioni, akida wa leo ni nani?
Who is the centurion this evening?
Yesu ametembelea mji huu.
Who has walked here?
Yesu ametembelea Maji Mazuri.
Jesus has come here.
Yesu ametembelea Maji Mazuri.
Jesus has visited Maji Makuu.
Unaweza sema kama Bartimayo, Yesu mwana wa Mungu, nirehemu, nirehemu.
He said like Bartimaeus, Jesus, Son of God, deliver me, have mercy on me.
Yesu asifiwe.
Jesus be praised.
Yesu asifiwe.
Jesus be praised.
As I welcome the apostle,
As ninapokaribisha mtume,
I want you to figure your life critically.
I want you to check out your life.
What is that thing that is almost dying?
Ni nini hiyo kinakaribia kufa?
Jamani, Yesu yu hapa.
Yesu yuko hapa.
Jamani, Yesu yu mahali.
Jesus is here.
Biblia inasema popote Yesu alienda alitenda mema.
The Bible says, everywhere he went, he did good.
Biblia inasema pale ambapo watu wawili au watatu
The Bible says, everywhere where the three of you,
wako kwa ajili ya neno lake,
and they mention the name of Jesus, Jesus is right there.
ako nao hapo. Jamani, Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Inua mikono yako juu. Kama unaweza inua mikono hiyo juu. Baba wa mbingu, asante kwa neno lako. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna mfalme aliye kama wewe. Wewe ni Mungu peke yako kwenye viwanja hivi. Wewe ni Mungu peke yako kwenye viwanja hivi. Asante kwa sababu umemjali mtu mmoja Maji Mazuri. Asante kwa sababu ingekuwa ni yeye peke yake duniani bado ungekuja. Asante kwa sababu unajali familia yake. Asante kwa sababu unajali maisha yake. Ndio maana umetutoa mbali kule ulikotutoa kwa ajili ya uhai wake. Bwana wa mbingu, asante. Na asante kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu na neno lako ambalo Bwana umelipitisha kati yetu, Jehova God. Asante kwa neema yako. Asante kwenye viwanja hivi. Una makusudi mema kwa ajili ya watu wako. Ulisema unayejua mawazo ulionayo kwa ajili ya watu wako Na sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya mema, kuwapa usomi ule unaotarajiwa. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu ambaye amezunguka huku na kule na mpaka sasa maisha haijanoga. Asante kwa mwanamke huyu ambaye amejaribu hili na lile, lakini Bwana haijasimama. Jioni ya leo, my Father, umekuja kwa ajili yake. Jioni ya leo umekuja kwa ajili yao, na kwa sababu hiyo tuko hapa, Jehovah God, kuliinua jina lako. Asante kwa neno lako, my Father. Asante kwa neno lako, Jehovah God. Tunakuheshimu, tunakuadhimisha, tunakupenda, tunakutukuza katika jina la Yesu aliye hai, na kila mmoja aseme amen.
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Sema nani kama wewe e Bwana? Imani nani kama wewe Jabali? Bwana ni nani kama wewe Jehova? Baba ni nani kama wewe e Mungu? Yesu ni nani kama wewe jemedari?
Heshima na adhabu. Kama wewe hapana mwingine, my Father. Unastahili jioni ya leo kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kupewa sifa. Wewe peke yako ni Mungu Jehova God. Tunakuheshimu, tunakuadhimisha, tunakutukuza Mungu wa mbingu, tunakuheshimu my Father. Kama wewe hakuna Mungu mwingine. Umetukuka zaidi ya mbingu za mbingu. Wakuu wa dunia hii wanainama kwa ajili yako, na wafalme na mamlaka na usultani, kila ujuzi unainama mbele zako my Father. Na ndio maana mioyo yetu jioni ya leo itakubariki na kukuheshimu Jehova God. Jioni ya leo my Father, tutakuinua na kukutukuza. Asante Jehova God, asante Mungu wa mbingu, asante Baba wa mianga, asante Mfalme wa pekee. Mioyo yetu inakuadhimisha, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakupenda my Father. Uhimidiwe peke yako na utukuzwe peke yako. Asante Jehova Lord, ninakupenda na ninakuheshimu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuweko hapa jioni hii. Umesikia neno la Mungu popote ulipo, ndani ya nyumba, kwenye biashara, unapita barabarani. Yesu ametutuma kwa ajili yako. Napenda nitoe nafasi hii kwa mtu yeyote ambaye angependa kumpa Yesu maisha yake. Neno moja la Yesu inatosha kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Yesu akisema utapona, my dear, hata madaktari wakasema haiwezekani kisayansi, inawezekana kwa Yesu. Yesu akisema utainuka, hata kama wote wa familia yenu wamelala chini, wewe utabaki umesimama. Tuna watu wamesimama kwenye uwanja huu ambao ilitegemewa katika familia yao hakuna mtu atasimama ainue kichwa, lakini Yesu amewaheshimisha. Napenda nikupe nafasi. Siri ya mafanikio ya maisha yanaanza na kumjua Yesu na kumpa maisha yako. Madaktari wanafika viwango fulani wanashindwa. Hata waganga wa kienyeji unaowaamini pia na wao ni binadamu, wanafika mahali na inakataa. Lakini kwa Yesu hakuna kikomo. Huyu akisema itakuwa, lazima itakuwa. Napenda nikupe nafasi ya kumpokea Bwana Yesu. Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo. Maisha haya unaweza ukadhani ukitembea kuwa una uhakika wa kesho yako, lakini wengi mnajua unaweza ukaamka leo lakini kesho usiamke. Yesu anakupa uhakika sio tu wa maisha haya, lakini hata maisha yanayokuja. Na kwa hiyo popote unanisikia, uwe uko dukani, barabarani, nyumbani, umelala kwenye kitanda, napenda nikupe nafasi hii ya kupokea Bwana Yesu. Kila mmoja wetu kwenye uwanja tutaungana na hao tukiomba ombi la sala ya toba. Na kwa hiyo nitakuomba, inua mkono wako popote ulipo na useme maombi haya kwa bidii nyuma yangu. Sema Yesu. Rudia kwa bidii, Yesu. Sema tena kwa bidii, Yesu. Nakuomba msamaha. Sema nakuomba msamaha. Ninajua mimi ni mtenda dhambi na nimeishi maisha hayo kwa muda mrefu, lakini leo nimetambua kuwa unanipenda pamoja na dhambi zangu, unanipenda pamoja na makosa yangu. Na kwa hiyo Yesu, kama vile Bartimayo alikuita na Mimi nakuita, nisamehe, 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 na uingie ndani mwangu. Kuanzia leo nitakutumikia. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea na kuandika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Nitakutumikia na maisha yangu yote. Kama unaamini, pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Napenda niseme kama umesema maombi hayo, ninaamini umeokoka. Tafuta kanisa linalohubiri Biblia, ingia hapo, uambie kuna mkutano ulifanyika mahali nikaamua kuokoka na kumfuata Yesu. Ni imani yangu atakujenga na utalelewa vizuri mpaka ukomae ndani ya Yesu. Sisi tunatokea Red Soil Street 17, mwisho wa hiyo barabara utakutana na kanisa FCRM hapa Mwiki. Ikikupendeza pia unaweza ukakanyaga ukafika. Tuko na wapendwa wako hapa hapa Maji Mazuri. Wakati nakuja nilijiuliza, Bwana unasema nini na maji mazuri? Unaweza ukawa unaishi maji mazuri, lakini maji ya kwako sio mazuri.
Kabisa.
Narudia, unaweza ukaishi. Nimejifunza katika maisha haya, usione amepaka Vaseline, usione amevaa vizuri, hayo mavazi yamefunika matatizo, hayo mavazi yamefunika madeni, hayo mavazi yamefunika uchawi, hayo mavazi yamefunika aibu, hayo mavazi yamefunika magonjwa.
Kabisa. Yes. Kabisa. Yes. Kabisa.
Nasema hayo mavazi yamefunika watu walioshindwa kimaisha.
Amen. Kweli.
Lakini Yesu anaona zaidi ya vile binadamu anaona. Yesu anaenda mbali zaidi ya macho yetu, na anakuona na anajua vile maji yako sio mazuri, na inawezekana jioni ya leo anataka kupatie maji mazuri.
Amen. Yes. Amen.
Wacha niseme kitu Pastor John, dakika moja. Kitabu cha Yohana mlango wa 4, Yesu anatuonyesha habari za maji. Nasema anatuonyesha habari za maji, na Biblia yangu inaniambia akiwa ameketi kwenye kisima, na imani hiyo kisima ilikuwa inaitwa Maji Mazuri, lakini mwenye alikuwa ameenda kuteka maji kwenye maji mazuri, kama vile wewe ulihama kutoka Roysambu ukahamia Maji Mazuri ukifikiria mambo yatakuwa mazuri, yamekataa. Ulitokea Githurai 45 ukasema labda nikimbie ya Githurai nikuje hapa, inawezekana ya hapa yatawezekana. Kumbe ndio kutoka kwenye kikaangio ukaingia ndani ya moto yenyewe.
Yes.
Yesu akasema, laiti ungejua ni nani anayekuzungumzia, ungemuomba maji. Leo tumebeba maji mazuri, maji ya Yesu mwenyewe. Nasema tumebeba maji mazuri, maji ya Yesu mwenyewe. Kuna maji ukifungua hiyo chupa yenyewe inakuambia stupid. Wacha niombe kwa sababu sasa maji mazuri tumewaletea Yesu ambaye ndiye maji ya uzima. Hii sio nzuri tu, hii ni ya uzima. Nasema hii sio nzuri tu, hii ni ya uzima. Narudia, hii sio nzuri tu, hii ni ya uzima. Hii maji mwenye ukimwi akinywa Ukimwi unatii amri. Nasema hii maji mwenye kifafa akinywa, sijui kwa nini lakini naisikia ndani ya roho yangu. Tumesimama hapa na kuna mtu ananisikia ameng'ang'ana na kifafa, epilepsy, kwa muda mrefu. Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Narudia, Yesu anaweza. Nasema tena, Yesu anaweza. Narudia, Yesu anaweza. Nataka niombe na mtu yeyote ambaye anasema, Pastor, nimekwama, nimepitia mazito, nimekwama, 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 magonjwa yamenikwamisha. Popote ulipo na unasema nataka nipate kitu hapa, Bwana Yesu, biashara yangu imekwama, mambo yangu yamekwama, ndoa yangu imekwama, sijui nianzie wapi. Kama unapenda maombi hayo, weka mkono mmoja kifuani tumuombe Jehova. Weka mkono mmoja kifuani tumuombe Jehova. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ndio ulisema ya kwamba niiteni nami nitaitika, niwaonyeshe mambo makubwa magumu msiyoyajua. Ninakuomba Jehova, dhihirisha mkono wako kwa ndugu huyu, dhihirisha mkono wako kwa dada huyu, onekana ndani ya maisha yake. Angalia Bwana, anatamani ukutane naye. Angalia Bwana, anatamani ukutane na maisha yake. Uondoe magonjwa, uondoe kukwama, uondoe madeni, uondoe karaha katika ndoa yake. My Father, ninaomba sahihi uweza utoke mbinguni, uweza wa Roho Mtakatifu ulete mabadiliko ndani ya maisha yao, ulete mabadiliko ndani ya maisha yao, ulete mabadiliko ndani ya maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Na sasa ninainuka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninateka nyara kila roho ya magonjwa, kila roho ya madeni, kila roho ya mahangaiko, kila roho ya kupanda na kushuka, kila roho ya hatua moja mbele na hatua tatu nyuma, kila roho inayowaita watu kijijini, ndoto mbaya mbaya, majini, subiani, makata na kila pepo mahaba, ninateka nyara nguvu zao katika jina la Yesu aliye hai. Ninapangua madhabahu za kimashetani, ninaangusha kila usultani, ninaiharibu sahihi katika jina la Yesu. Na yeyote aliyekamatwa chini ya mamlaka ya mashetani, ninaamuru magonjwa ondoka. Nasema magonjwa ondoka. Narudia magonjwa ondoka. Narudia tena magonjwa ondoka. Kila hali ya uchumi iliyokongoroka, ninatangaza uchumi uanze kupanda, uchumi uanze kupanda, uchumi uanze kupanda, uchumi uanze kupanda, uchumi uanze kupanda katika jina la Yesu aliye hai. Moja kati ya kazi ambazo Bwana ananipaga ni kwa maeneo kama haya, yeyote ambaye anafuga mashetani ili mfanyie kazi, kwa jina la Yesu aliye hai, aliyeniita kwa sauti isiyo ya wanadamu, ninaamuru kila roho chafu iliyojipandikiza katika eneo hili, inayowatumikisha watu, kila ndonga, kila hirizi, kila aina ya kinge na ufuko inayotumika ili watu kufanya shughuli zao, kila roho ya majini kokote zilikotoka, sasa ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kokote
Ziliko ndani ya nyumba hii, kwenye biashara hii, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, hirizi zinazoua biashara za watu wengine, hirizi zinazoua biashara za watu wengine, ninatangaza, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi, ninakausha hirizi katika jina la Yesu.
Na Baba yangu, ninakushukuru. Ninatangaza maji yawe mazuri kwa watu wako. Ninatangaza maji yawe mazuri kwa watu wako. Uhimidiwe na ushukuriwe. Kila mmoja inua mikono, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante Mungu wa mbingu, tunakushukuru kwa siku ya leo kutupatia nafasi ya kuleta injili katika maeneo haya. Asante kwa kuwa unasimama na watu wako. Wako wazazi ambao wanakutegemea. Wako wazazi ambao wanakutegemea. Tunakushukuru Mungu wa mbingu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina iwe mzuri tu. Narudia, amina iwe nzuri tu. Nasema tena, amina iwe nzuri tu. Tutasambaa sambaa hapa dakika mbili. Kama kuna mtu ambaye anasema yangu inahitajika kuongea na mtu, tutakuwa hapa tuongee na wewe. Tunakuaga na kanisa na nyumbani hapa. Na tunategemea itafaa sana maisha yako. Kama unajua injili imekukamata na umempa Yesu maisha yako, tutakuwa hapa dakika mbili, nyimbo zitakuwa zinacheza hapa tukiwa tunamalizia. Asanteni kwa kutukaribisha, asanteni kwa kutupokea kokote muliko. Mungu wa mbingu awabariki kabisa. Sema amina ya afya, sema amina ya afya. Nipatie muziki mzuri ndugu yangu. Sema amina ya afya, sema amina ya afya, sema amina ya kelele siare. Hiyo kelele haiwezi kusumbua mbu hapa Maji Mazuri. Nasema piga kelele ya afya. Kitu kama hiyo.